Karibu upate elimu ya Biblia ili ukue kiroho. Leo tutatafakari neno la Mungu kutoka kitabu cha Mwanzo sura ya 50 mstari ule wa 15 hata ule wa 21, na maneno ya Mungu mtakatifu yanasema: ndugu zake Yusufu walipoona ya kwamba baba yao amekufa, walisema, labda Yusufu atatuchukia, naye atatulipa maovu yetu tuliyomtenda. Wakapeleka watu kwa Yusufu kunena, baba yako alitoa amri kabla ya kufa kwake, akasema, mwambieni Yusufu hivi, naomba waachilie ndugu zako kosa lao na dhambi yao, maana walikutenda mabaya. Sasa twakuomba utuachilie kosa la watumwa wa Mungu wa baba yako. Yusufu akalia waliposema naye. Nduguze wakaenda tena wakamwangukia miguu, wakasema, tazama, sisi tu watumwa wako. Yusufu akawaambia, msiogope. Je, mimi ni badala ya Mungu? Nanyi kweli mlinikusudia mabaya, bali Mungu aliyakusudia kuwa mema, ili itokee kuokoa taifa kubwa kama ilivyo leo. Basi sasa msiogope, mimi nitawalisha na watoto wenu. Akawafariji na kusema nao. Amen. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji, tunaijua leo, lakini hatujui kesho yetu. Kesho ya kila mtu ni fumbo la Mwenyezi Mungu. Katika somo ambalo tumelisoma ni habari ya Yusufu mtoto wa Yakobo. Tunaona jinsi Yusufu alivyowatuliza moyo ndugu zake Ruben, Simeon, Lawi, Yuda, Benjamin, Zabulon na ndugu zake wengine. Nduguze Yusufu walikuwa katika hali ya msongo mkubwa sana wa mawazo ambao uliambatana sana na hofu, hasa baada ya baba yao kufa. Na sababu ya hofu yao ni kwamba walihisi Yusufu atawachukia na kulipiza kisasi kutokana na mambo waliyomtendea, kama tunavyosoma katika Mwanzo sura ile ya 50 mstari wa 15. Hivyo ndugu hawa wakafanya utaratibu wa kutengeneza na ndugu yao. Mwanzo 50 mstari wa 16 hata ule wa 17. Sasa ili tuelewe vizuri kisa hiki, ni vizuri tukarudi nyuma kuangalia kuanzia kitabu cha Mwanzo sura ile ya 37. Na tunaposoma kuanzia sura hii ya 37 kitabu hiki cha Mwanzo, tunaona kwamba ndugu hawa walimchukia Yusufu ndugu yao na kukusudia kumuua kabisa. Hata hivyo, baadaye walishauriana, badala ya kumuua wakaamua kumuuza kwa Waishmael, yani wa Midian, ambao walikuwa wafanya biashara. Sasa Wamidiani nao wakamuuza Yusufu kwa Potifa, akida wa Farao, ambaye alikuwa mkuu wa askari huko Misri, kama tunavyosoma katika sura ya 37 ya kitabu hiki cha Mwanzo. Sasa kuuzwa kwa Yusufu kunaonesha kuwa wakati huo biashara ya uuzaji na ununuaji wa watu ilifanyika. Watu walinunuliwa na walifanywa watumwa. Kwa hiyo biashara ya utumwa ambayo tumeisoma katika masomo ya historia na tunaendelea kuisoma ina historia ndefu. Hata katika Biblia tunapata habari kwamba ni biashara ya miaka mingi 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 mingi. Sasa kitendo hiki cha kuuzwa kwa Yusufu na nduguze kilimsikitisha sana baba yao, yaani Yakobo. Alisikitika sana, alihuzunika sana, alilia sana. Sasa swali la msingi la kujiuliza hapa ni hili: kwa nini hawa ndugu walimchukia sana ndugu yao Yusufu? Ziko sababu mbili.
Ukisoma kitabu cha Mwanzo 37 mstari ule wa 3, walimchukia Yusufu kwa sababu alipendwa sana na baba yake kuliko wao. Sasa upendo huu haukuwavutia hawa ndugu, wakamchukia. Na sababu ya pili, walimchukia Yusufu kwa sababu aliota ndoto kwamba atakuwa mkuu wao na kiongozi katika nchi ya Misri. Mwanzo sura ile ya 37 mstari wa 5 mpaka ule wa 11. Sasa pamoja na kuuzwa, Mungu alikuwa pamoja na Yusufu kwa njia ya ajabu sana. Sasa tunaposoma Biblia tunaona kwamba huko alikouzwa huko Mungu alimbariki Yusufu, tena akamfanya kuwa mkuu. Sasa hapa maneno ya Mungu katika Marko 12 mstari wa 10 na Luka 20:17 na Matendo 4:11 kwamba jiwe walilolikataa waashi hili limekuwa jiwe kuu la pembeni. Maneno haya yanaonekana kukamilika kwa Yusufu. Yule aliyeonekana hana umuhimu, leo Mungu amemfanya muhimu. Yule aliyeonekana hana maana, Mungu leo amemfanya kuwa kimbilio la wengi. Tunaona hata njaa ilipotokea katika nchi ya Misri, Yusufu aliwasaidia ndugu zake na watu wengi. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji, Yusufu aliwatuliza ndugu zake pamoja na kutendewa ubaya aliyotendewa na ndugu zake. Yusufu hakulipiza kisasi. Aliwapenda ndugu zake, aliwahurumia ndugu zake, aliwasamehe ndugu zake, aliwatia moyo ndugu zake, aliwatoa hofu ndugu zake, akawaambia kama tunavyosoma katika Mwanzo 50 mstari wa 19 hadi 21, akawaambia akisema, msiogope, je, mimi ni badala ya Mungu? Nanyi kweli mlikusudia mabaya, bali Mungu aliyakusudia kuwa mema, ili tokee kuokoa taifa kubwa, kama ilivyo leo. Basi sasa msiogope, mimi nitawalisha na watoto wenu. Akawafariji na kusema nao vema. Haya yalikuwa maneno mazito sana, yenye kutia moyo sana. Yalikuwa ni maneno ya kujenga umoja wa familia, umoja ambao ulipotea. Ni maneno ya mtu mnyenyekevu na mwenye hofu ya Mungu, kwa sababu mtu mnyenyekevu na mtu yeyote mwenye hofu ya Mungu anatazamiwa kuwa na kauli za kujenga, kauli za kuwatia moyo watu wengine. Kwa vyovyote, kwa maneno haya, hofu iliwatoka ndugu hawa. Ile family stress, msongo wa mawazo uliojitokeza katika familia ulitoweka. Bila shaka walifurahi na kumtukuza Mungu. Somo hili linaongozwa na kichwa kinachosema usilipize kisasi. Katika somo hili kuna mambo makubwa matatu ya kujifunza. Kwanza, tufahamu kwamba dunia inazunguka. Dunia inazunguka. Kwa hiyo usimtendee mtu ubaya kwa sababu hujui kesho atakufaa katika jambo gani. Na ndilo tunaloliona hapa kwa Yusufu. Ndugu zake walimtendea ubaya, lakini baadaye Yusufu huyo huyo aliyemtendea ubaya ndiye leo kimbilio lao na msaada wao. Jambo la pili, usiogope.
Yako baadhi ya mambo Mungu anaruhusu yatokee katika maisha yetu ili atimize kusudi lake, ili Mungu atimize mapenzi yake. Na ndicho kilichotokea kwa Yusufu. Kuna kusudi la Mungu katika mapito ya Yusufu. Ili dhahabu iwe dhahabu lazima ipite kwenye moto. Ndicho alichopitia Yusufu. Na ndivyo pia hata katika maisha yetu sisi leo tutapita katika hatua hizo za maisha. La tatu, usiwe mtu wa visasi na kupenda kupambana na watu. Ukipenda kupambana na watu, ukiwa mtu wa visasi, utazidi kuijeruhi nafsi yako na utaangamia. Mwachie Mungu apambane kwa ajili yako. Mshirikishe Mungu watesi wako, kama Mfalme Daudi alivyomwomba Mungu akisema, E Bwana, utete nao wanaoteta nami, upigane nao wanaopigana nami. Zaburi ya 35 mstari wa kwanza. Mungu akubariki.